Kesho ndo tunakiwakisha, dunia itasimama ndani ya Mwanza.
Kaka, huyo jamaa usimshushe.
Jamani, wasanii wote wako huku, wasanii wa mbalimbali, wasanii mbalimbali, waandishi wa habari wakubwa wote wako huku.
Huyo ni Dotto Magari, mtu wa maneno mengi usimshushe, mwache hapo hapo juu. Mjomba, mjomba, wewe si jeuri? Tarehe 8 ndio kesho. Bongo Flava miaka 30. Ukiwa juu ya ngamia, maneno yako ni yapi?
Maneno yangu ni matatu tu.
Ataimba na Feruzi.
Nitaimba na Feruzi. Cha kwanza wimbo wangu ule wa wa kuasilika, watu wote watajaa, matajiri wote watakuwepo. Mwanza imesimama. Kwanza wana Mwanza wamefurahi kuwaletea Bongo Flava miaka 30 ndani ya mkoa wa Mwanza au kanda ya Ziwa.
Umekuja na dawa zako?
Kwa niziache vipi? Madokta wote wanaona, na madokta 6 nimekabidhiwa tangu asubuhi wananiangalia mie.
Kwa hiyo watu wa Katoro wakuone live ukinywa dawa zako.
Wanione live nikinywa dawa zangu ndani ya Mwanza, mashindano ya Bongo Flava.
Bwana, ni miaka 30 ya Bongo Flava. Huyo ni Dotto Magari, mtu mashuhuri kweli kweli, amekuja kwa ajili ya kuweza kuwakilisha na kusapoti mziki wa Bongo Flava.
Mwijaku hatukutaki huku. Mwijaku hatukutaki.
Unasema?
Wewe bwabwaja bwabwaja, umekosa uondo Mwijaku.
Nani?
Dunia yote inatuangalia sisi.
Umtaki nani?
Hatukutaki mtu muongo, mtu mjinga. Watu wanakuchukia. Mwijaku mnafiki.
Unaambiwa kesho ukituzwa na matajiri wa Katoro utakataa hela.
Nikataa hela. Ndio nataka nijue tajiri nani? Maana mjuu kila mtu ana hela, hamna maskini. Bongo Flava miaka 30, kesho kumeamka. Waini mapema, ndege bado zipo, Mabasi bado yapo, treni bado zipo.
Kabisa.
Wewe tu. Eti unakaa Dar es Salaam unakaa kwa anti yako.
Tushuke
Oh, mwache. Ehe. Ehe.
Bwana, haya maonyesho yenyewe yaishi hapa hapa miaka 30 ya Bongo Flava.
Dotto, una jambo gani la kumwambia Madee kuelekea miaka 30 ya Bongo Flava?
Kwanza tunamshukuru sana Madee kwa kuhamasisha Bongo Flava na kuwafanya wasanii wote wakutane wa miaka ya zamani. Kafanya kazi kubwa sana, usifanye mchezo. Ndani ya miaka 5 anafikiria hili jambo na leo ndo limeitika. Kwanza apongezwe Madee, likimalizika hili jambo afanyiwe birthday.
Kupitia miaka 30 ya Bongo Flava.
30 ya Bongo Flava, usifanye mchezo.
Mjomba, leo inawezekana ndio siku yako ya kwanza kupanda ngamia, nimekuona.
Ni kweli siwezi kuongopa babu.
No.
Uzaramuni huu mpandi gharama. Si bora
Na ulivyokuwa juu ya ngamia, ni kitu gani ambacho umeki experience wewe? Ni ume
Hebu acha kusogeza siku. Sasa utasipres kitu gani? Zidi ya kuogopa tu. Huyu mnyama, si unaona urefu wake minazi miwili. Wewe naye Gabi.
Kwa hiyo ulikuwa unaogopa.
Huyu naye Gabi chupa imeamka na chai. Huku Mwanza ulijiiba.
Nimekula mwewe mjomba ujue.
Najua nilikuwa wote. Kwenye kufaki, si unajua tushafika mahoteli ulijiiba wewe.
Alijiibe wapi bwana? Mjomba, ni kitu gani kizuri ambacho unakitegemea kwenye show ya Mwanza tofauti na Dar es Salaam?
Kitu kizuri nategemea wasanii wote watapanda, tutafurahi. Kila mtu anadonge na msanii yoyote amuone alomnuia kwenye maisha yake, anapenda mziki wake wa zamani. Kwa hiyo washabiki ni wengi, kila mshabiki ana msanii wake na kila mshabiki ataombwa aseme anataka nani, anataka nani. Maisha yanaendelea, tumeamua kuja kuburudika, tumekuja kujifariji. Miaka 30 usifanye mchezo, na wasanii wote wako. Wasanii wote wako, hakuna alopungua.
Na kuibia siri tu mjomba, nilikuwa kwenye gari ya wasanii. Watu Dotto Magari yuko wapi? Yule ndio mwenye Dar es Salaam yake, yule ndio mwenye mziki wake.
Babu, nilichoka, nililala ndege. Si unajua kwenye ndege uchovu.
Au ulijiiba?
Siwezi. Mimi niko na biaisha nyumbani.
Au ulijiiba mjomba?
Siwezi. Mwanza nzito. Mwanza sasa mji wa matajiri utampata mtu fudenke.
Nasikia kuna baadhi ya watu wakisikia bwana Dotto na vidonge vyake kaja, basi watu wanakusogelea mjomba.
Basi hivyo wajukuu ndo wananikimbilia. Babu uko wapi? Naambia jamani mimi mgonjwa. Babu tuko na wewe. Tena usituambie kauli hiyo.
Na ugonjwa wako.
Faraja ya Mwenyezi Mungu. Si unajua huwezi kuwaaminisha wote. Tumepewa malazi na walimwengu na watu wabaya, maisha yanaendelea.
Ila mimi mjomba, mimi nakusifu sana, nakupa hongera. Uimara na kujiamini, na wale ambao wanakuongelea ongelea vibaya kwanza hawakuwezi.
Ngoja nikwambie, siku zote natakiwa mwanaume ukishaamka tu tayari jua wewe shujaa. Lolote unalipokea. Bora mimi watu walikuwa wanaonyeshwa utupu. Sio maneno lipi zito. Na zamani ukionyeshwa mtu utupu unamtenga, lakini sasa ukimuonyesha mtu utupu umempa wateja.
Itakuwa wewe mjomba eti kukutengeneza picha za maonyesho.
Yaani labda
Kuna picha moja hivi mjomba. Yaani kuna picha moja katika picha ambazo nilikutana nazo, hiyo ndio niliumia moyo Dotto Magari. Ngoja, kuna picha moja niliumia kwenye magari, niliumia Dotto Magari. Eti mjomba kichwa kimebaki kikubwa huku sasa miguu.
Ndio hivyo, watu wanani edit, sio mnasemaga AY.
Uliona? Sio AY, AI.
Nini sio? Kwa hiyo waje ujue wana mambo.
AY ni mwanamuziki ambaye ana perform kesho.
Wasomi hao, wao wasomi hao. Labda nikwambieni, kueditiwa kuambia babu na malazi si tatizo. Watu wanaonyesha utupu. Na ukimwonyesha tu umempa wateja kamalizia banda lake.
Sema wewe kuambia unatembea na vidonge vyako.
Niambie mjukuu wangu uonekani utulii. Unayatulii madoido huyu. Mwanza nzito hii. Umekuja na kazi yako, maliza kazi yako mara huko.
Sasa si ndio hivyo, nimeleta, si ndo kazi yangu imenileta hapa.
Sijamuona tangu jana.
Wewe si ndio uonekani mpaka tumekuacha na gari babu.
Sikie mjukuu wangu.
Jana nina Bolt hapa tumekuacha. Magari yote tumekuacha.
Basi jamani tuendelee.
Hongera mjomba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.